Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 34. Tusome mistari miwili, mstari wa 9 na mstari wa 10. Zaburi 34 mstari wa 9 na mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi kwamba mcheni Mwenyezi Mungu enyi watakatifu wake, maana wenye kumcha hawatindikwi kitu. Natilia mkazo zaidi mstari wa 10, wasema hivi: hata wanasimba hutindikiwa na kuona njaa, lakini wanaomtafuta Mwenyezi Mungu hawakosi chochote chema. Unajua, naposoma katika andiko hili utapata utafakari nami pale, tunajua kwamba the king of the jungle ni simba. Kwa hivyo mfalme katika jangwa ama katika eneo lile ambalo la wanyama wa porini, mfalme pale ni simba. Kama tuseme basi anakuwa ni kama rais, president wa eneo lile ni simba. Lakini maandiko yanasema hivi kwamba nataka kupate kuelewa vizuri, hata mtoto wa simba, kumaanisha kwamba hata mtoto wa president, natumai unanipata vizuri, siongei kwa mambo ya kisiasa yoyote, lakini nataka kuongea tu ndio natoa mfano pale ndio upate kunielewa vizuri kwamba hata mtoto wa rais anaweza, ukisoma katika mstari wake wa 10 pale, kwamba hata mtoto wa rais hufika mahali na kuona njaa. Yaani anaweza akafika mahali akaishiwa, anaweza akafika mahali akakosa, anaweza akafika mahali akakosa, akafika mahali akalemewa na maisha na mambo kadha wa kadha. Na naposema akalemewa, utapata kwamba it is very hard, ni vigumu sana kwa mtoto wa rais kukosa chakula, ni vigumu sana kukosa hata kazi, kukosa kitu, kitu chakula, chakula tu, chakula. Unajua magonjwa yanaweza akampata kila mmoja, korona inaweza ikampata yeyote, lakini naongea kuhusu chakula, chakula cha kununua tu cha pesa. Lakini maandiko yanasema, maana simba katika kukosa chakula si rahisi, maana anaweza akamua mnyama mwingine yeyote na akamla tu. Kwa hivyo ndiposa akasema kuna msemo wa Kiswahili kwamba simba akikosa nyama hula nyasi. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kukosa nyama kwake si rahisi, anaweza kula nyama aina yote anataka. Kwa hivyo akikosa nyama atakula nyasi basi. Kwa hivyo hawezi kukosa chakula, lazima atapata chakula. Lakini maandiko hapa yanasema kwamba mwana simba anaweza akakosa chakula, kumaanisha kwamba it is so hard kwake kukosa chakula, lakini yeye anaweza kukosa chakula. Lakini sehemu ya pili ya mstari huyu yasema hivi, lakini wanaomtafuta Mwenyezi Mungu hawakosi chochote chema. Si chakula tu, chochote chema. Licha hali ambayo unapitia, mpendwa msikilizaji, na hisi asubuhi ya leo kujuza kwamba wewe unayemtafuta Bwana amesema kwamba hutakosa chochote chema. Na ndiposa basi kile ambacho labda umehisi kwamba umekikosa, huenda hayo yametendeka tu kwa wema wako. Inanikumbusha kisa kimoja, ushuhuda mmoja wa dada mmoja ambaye, niruhusu tu nipate kusema, chaisema wakati mwingine. Dada mmoja ambaye alikuwa na mchumba wake na wakawa wanapanga kuoana. Na katika zile siku za mwisho mwisho tu mchumba wake akamgeuka, na kilichouma zaidi akamuoa rafiki wa karibu sana wa huyu dada. Ilimuuma sana huyu dada mpaka huyu jamaa akaoa, akapata watoto, lakini kwa sababu ya uchungu dada alikuwa nao hakuwahi funguka moyo wake kuwahi kumpenda ndugu mwingine, maana aliudhika mpaka hata alimuuliza Mungu maswali mengi. Maana alikuwa ni mtu ameokoka, mtu wa kanisa, mtu anajulikana, ana CV ya kwake. Mbona mimi ambaye ni mrembo, mimi ambaye nina CV ya kwangu, mimi ambaye nakupenda Mungu, mimi mambo mengi tu, lakini Mungu mbona ukaruhusu haya yanifanyikie? Lakini to cut the long story short ni kwamba after a number of years huyu ndugu akawa mgonjwa, na unajua ni nyakati za pale nyuma kiasi. Huyu ndugu akawa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa akatumana huyu dada aitwe. Dada akashindwa, kwani huyu ameshindwa kufa, anataka niite ndiye ananiambia anakufa. Ndiye apologize kwa sababu anakufa, anaaga. Kwa hivyo akakataa mara ya kwanza, akaitwa mara ya pili, ndugu anakuita ako kwa hali mbaya. Na akatoka akaenda na akamwambia huyu dada hivi, kweli najua ninakufa na najua nilikosea, naomba unisamehe. Sikutaka kufanya hivyo, mpaka wa leo bado nakupenda. Dada akasema, ati? Akasema bado nakupenda. Na mbona ulifanya kile ambacho ulifanya? Akasema tulipokuwa makaribia harusi, maisha yangu kule nyuma hayakuwa ya kupendeza sana.
Kabla niokoke maisha yangu hayakuwa sawa. Nilipookoka nikakupata, na tukipanga mambo ya harusi nikagundua kwamba niko na virusi vya HIV kwa wakati huo. Na virusi vya HIV wakati huo vilikuwa vinaogopwa sana. Na akamwambia kwamba na kwa sababu nilijua na virusi sikutaka nikuambukize. Najua niligundua, nikaamua kwa sababu rafiki yako hakuwa mwaminifu, alikuwa anakunyemelea wakati haupo, akitaka kupindua serikali. Kwa hivyo nikahisi tu badala nikae hivyo, ni heri huyu ambaye si mwaminifu, hana urafiki wa kweli, basi nikaamua kuoa yeye, maana nilikuona wewe unampenda Mungu sana and you are so innocent. Kwa hivyo that's why I decided to do what I did. Na hata sasa hivi of course niliambukiza mke wangu ambaye walikuwa naye kwa wakati huo, na akawa anamwambia hata mimi naaga. Dada huyo alimwangalia akashindwa aliye kwa sababu ya kasirika, mbona jamaa hakumwambia ukweli? Akashindwa aliye kwa sababu ya furaha, amhagu huyu jamaa akikufa amwambia asante. Lakini mwishowe at long last akamwambia Bwana Mungu asante kwa sababu uliniepusha na haya. Ningekuwa sasa hivi niko kwenye foleni ya wale ambao wanaenda kuaga dunia. Maana nyakati hizo hakukuwa na dawa hizo za kupunguza makali ya HIV. Ni nyakati ambazo si lazima mtu angepimwa kabla aweze kufanya harusi. Kwa hivyo nyakati za kitambo kidogo, ni kitambo kidogo. Kwa hivyo mipangilio hiyo haikuwepo. Na ni wakati ambapo kwa sababu hakukuwa na dawa za kupunguza makali ya HIV, ungepata kwamba mtu ukipata ugonjwa huu ilikuwa ni kama kifo. Unaona vile watu wanaogopa corona sasa hivi, ilikuwa ni nyakati kama hizo. Watu wanaiogopa kweli. Maana hakukuwa na dawa yoyote ya kupunguza makali. Semi kwamba mwenye anayo aogope kwamba anaenda kuaga dunia. Nyakati hizi ni mambo tofauti, lakini nasema kwamba ilikuwa nyakati zile. Na huyu dada akaenda mbele zake Mungu akilia, akakumbuka kwamba kumbe Mungu unanipenda sana. Kuna vitu ambavyo vinakufanya umie sasa hivi, na ni vitu ambavyo Mungu amekusudia vikuondokee, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha na kuepusha nayo. Usije ukakata tamaa, mtumainie Bwana. God knows what he's doing. Nothing happens by surprise. God knows the end even before the beginning. He knew the end. Kwa hiyo basi popote pale ulipo usikate tamaa. Huyu dada alipata kupata na haya. Kwa hiyo basi nawe pia kile ambacho unahisi kwamba umekikosa, si kwa ubaya. Maana Biblia inasema kwamba katika sehemu ya pili ya mstari wa 10 inasema kwamba lakini wanaomtafuta Mwenyezi Mungu hawakosi chochote chema. Hautakosa chochote chema. Regardless of what you're facing, regardless of what you're going through, hautakosa chochote chema kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu yu pamoja nawe. Mungu anakupigania. Usikate tamaa. Mtumainie Bwana na atakuwezesha kwa hali yoyote ile. Ni lipi ile ambalo wamtamania Bwana akutendee? Ni lipi ile ambalo wamtumainia Bwana akutendee? Usikate tamaa. Ni kipi hicho ambacho mlaumu Bwana kwamba hajakutendea? Ni kana kwamba hakupendi, ni kana kwamba amekuacha. Mtazamie Yesu, atakutenda wema. Usikate tamaa. Wanaomtafuta Bwana hawakosi chochote. Iwe ni masuala ya kifedha, iwe ni masuala ya kindoa, iwe ni masuala ya kiafya, iwe ni masuala ya kihusiano, iwe ni masuala lolote lile. Labda ni promotion, nafika mahali unashindwa, mimi sina godfather. No, tumtazamie Kristo, anatenda wema. Mungu akutende wema. Baba, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Naomba kwamba Bwana tusaidie. Wengi wetu Baba tulikuwa twakulaumu, tulikuwa Baba twanung'unika tu, twashindwa kwa nini? Tuna maswali ambayo tumekosa majibu, lakini Bwana twakushukuru, maana yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumainia Kristo. Na zaidi ya yote pia, hakuna mja wako, hakuna anaye kutumainia Bwana atakayekosa chochote chema maishani. Na ndiposa Baba tunatamka kwamba kwa wale ambao tunakosa fedha, kwa wale ambao Baba tunakosa maisha mazuri, wengine tumekosa mpaka chakula, wengine tuna shida ya kiafya, wengine tuna issues za kindoa na mahusiano. Baba Mungu amesema katika neno lako kwamba hatutakosa chochote chema, na ndiposa na decree na declare kwamba Bwana, chochote ambacho kiaonekana kukosa katika maishani mwetu, Bwana fungua njia kikaweza kupatikana. Neno lako lasema kwamba chakula mema ya nchi. Bwana wacha Baba neno hilo likapate kutimia katika maisha yetu, kwamba Bwana tusije tukakosa chochote chema, kwamba Bwana haitakuwa ni walokole tu ambao watembea kwa miguu, walokole tu ambao hawezi nunua gari, hawezi nunua pikipiki, hawezi nunua chochote, ni kwa miguu tu Bwana. No, haitakuwa ni walokole tu wa kuombaomba, hapana. Haitakuwa ni walokole tu wa kukaa kwa ukosefu na kubaki kwa madeni, no, bali Mungu neno lako linasema kwamba hatutakosa chochote chema. Ndiposa natamka asubuhi ya leo kwamba Bwana Mungu fungua njia. May you connect us to our destiny, connect us, connect us to the right people, connect us, oh God, to people, oh God, who will help us In our way to our destiny, Lord, because Father, you have good plans for us. Baba, acha mipango ikapate kutimia, kwamba chochote ambacho hakiko sawa maishani mwetu, chochote ambacho hakijatoka kwako Bwana, tunakikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kwamba Bwana, shika usukani, tenda yote sawa na makusudi yako, maana ni wewe tu unayeweza yote. Twalihimidi na kulitukuza jina lako tukisema unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema katika hali zote, popote pale ulipo. Shalom. Naam, kumbuka pia kusubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema zaidi. Asante kwa kusikiliza neno hilo, na kama limekubariki, feel free, unaweza download, unaweza share link yake pale, share kwa marafiki ili izidi kubariki. Lakini popote pale ulipo, make sure ume subscribe kwa channel hii for more, ili tuzidi kusemezana zaidi.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nakupenda sana, na katika yote hautakosa chochote chema kwa jina la Yesu.
Hossana Macheo.
Amen.